Tupo na msanii wa zamani Man X, hitmaker wa Nimechezea Bahati. Remember that track? Hebu ngoja nikukumbushe kidogo.
Kama mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, unanalia, sasa najuta. Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, unanalia sasa. Alinipenda na mimi nilimpenda, alinipa chochote nachopenda, ili mradi moyoni nifurahi, alizike na yeye afurahi. Nilipomwita njoo akusita, na mimi moyoni basi nilifarijika.
So leo bana amekuja kwenye Refresh baada ya kuachia wimbo wake mpya Nyepe Nyepe featuring Chibwa pamoja na EP yake ambayo ameweka ngoma zake za zamani zote. So hapa bana na wajibu walimwengu wanaoshangaa yeye kutoa EP yenye ngoma zake ambazo zilishawahi kutoka.
Oh, maneti mina data. Oh, maneti mina data. Hey, zagaza, sigi zagaza. Kama mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta. Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta.
Ah, no, hiyo kwa sababu ngoma zangu ni zile zile. Ngoma zangu ni za zamani, nazo ni ngoma vile vile, au sio bwana? Kwa mtu akisema maneno yake si tunayasikilizaga, tunayazingatia, lakini zile si ni nyimbo zangu. Ehe, bado watu watazisikiliza na tutakwenda kule kule, ili mradi kama watanibariki wanipe chochote kile, basi tutaishi nao. Sasa sijui kama mwingine atakuwa na chuki. Unajua katika pita pita zetu huwa kuna chuki, huwa kuna kawaida. Kama mtu ana chuki that's why sisi waga hatujali.
Haujali kabisa.
Siogopi.
Bwana, kwa muda mrefu sana umekuwa kimya brother. Nini ambacho kilikuwa kimetokea hapa katikati? Hatukuona harakati zako za music.
Hapana. Yaani usiseme kwamba okay nilikuwa kimya kiukweli, lakini bado kwamba tulikuwa tunaangalia what's going on, au sio, kitu gani kilikuwa kinaendelea, lakini maisha yamekuja baadaye, afu yamekuwa sawa tu, afu mambo yameendelea. Yani kwa sababu yani sio kwamba yani unajua kifamilia zaidi ya.
Changamoto za mambo ya familia.
Moto za kifamilia zaidi, kwa hiyo that's why. Ila ni kwa sasa tunapigana, tunaenda kwenye vita, wana tuliowasahau tunapita nao, maisha yanaendelea. Yes.
Kipindi chote ambacho ulikuwa uko kimya, mimi nadhani pia ulikuwa unafuatilia game ya muziki wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. Nini ambacho ulikuwa unakiona? Nini ambacho ulikuwa unahisi labda pengine kilikuwa kinakosekana tofauti na namna ambavyo ulikuwa mnafanya music labda pengine kwa kipindi kile?
Kiukweli that's why kwamba nimeona kwa sasa hivi vijana wanatengeneza pesa, yani wanatengeneza pesa, sio kama enzi zetu, si tulikuwa tunaimba for fun, au sio bwana? Yani kwamba tunaimba tu kwa sababu hivi na 1 2 3 4 5, lakini sasa hivi vijana wanatengeneza pesa na sisi zime tu inspire tutake kutengeneza pesa, basi tunakuja na sisi sasa watupokee.
Za ndani kabisa bana, inasemekana kwamba Man X ana stress sana, hali yake ya uchumi sio nzuri, njaa njaa nyingi. Hizo ndo stories zilizopo huko mtaani anakoishi. Leo tunaye hapa muhusika na yuko tayari kuwajibu kuhusiana na hilo.
Nite X man X yo, wala hutokosea, nawakilisha bongo pande zote za dunia. Mimi Mtanzania sio mpita njia, hip hop nawakilisha bongo flava nayo pia. Nimerudi tena sasa nasimama wima, ho walishazani nimepotea mtu mzima yo mi bado.
Mimi sina stress, mimi niko vizuri na mimi maisha yangu yanakwenda sawa, wala sina shida yoyote yani. Sijui kwamba yani kwamba kuna stress ya aina gani au ya vipi, lakini mimi niko sawa tu.
Umizi ukiona vijana sasa hivi wanamiliki mahela ya kutosha, wanamiliki mandege, magari ya kifahari kwa sababu muziki. Alafu wakati wenu wenyewe mlifeli.
Hivi ni vitu ambavyo waga siku zote huwa naviongea. Mwenyezi Mungu ndo anayekupa. Wewe huwezi kujipangia kujipa wewe kama wewe, Na ndio maana unaweza kukuta mtu ana miaka 42, 43, 44 sio tajiri, lakini kuna mtu ana miaka 20 akawa tajiri. Yaani hivi vitu huwezi kujipangia wewe kwamba wewe unajipa. Yaani Mwenyezi Mungu ndio anayekupa. Kwa hiyo kama sisi hatukupewa basi tuachane na hiyo hatukupewa, lakini tunaishi maisha hata tulionayo haya tunayafurahia kwa sababu tumepewa watoto, tumepewa familia, tumepewa watu ambao tunaishi nao, yani na wao wana furaha wa everything. Sasa sijui nilalamike kitu gani? Yaani utajiri upi ambao ni utake mimi zaidi ya
Nyumba, gari kali,
Kila kitu ninacho. Sasa nijaribu nini hapa? Kama nyumba ninayo, gari ninayo, nini ninacho? Sasa nilalamike nini? Labda utajiri mkubwa tu ambao ndo sina. Yeah.
hivi vyote ambavyo umevipata labda ni kupitia mziki wako Man X.
Sio mziki wangu. Nimepitia kwenye hustle zangu. Hustlers. Out of music. Yes sir. Ila music kwa sababu tunakwenda, lakini mi naona kwamba nowadays narudi kwenye music. Naamini tu nitafika sehemu fulani.
Mi bado nipo na wasukuma wima wima, walonipondea kandi ya kwamba nimepotea na wapoteza chukia, bado mi najongea, mimi simba dume, pindi utaponiwinda ni mfalme poli, vita lazima kushinda. Sasa wako wapi? Mbona migongo wanapinda, wameshaluka majivu, sasa wanakanyaga moto, wanapata tabu, wanalia kama watoto.
Lakini pia bwana Man X alituambia kitu gani ambacho kinamkera sana kwenye game ya Bongo Flava ya sasa.
Mimi kinachonichukiza ni haya malingo malingo haya mambo ya vijana vijana saizi.
Vijana wanalinga.
Unajua kwa sababu gani nimekuambia kwamba sitaki kusema hata nani ambaye nitafanya naye collab? Kwa sababu ni wengi, unajaribu kumcheki lakini unaona kabisa majibu yake ambayo hana. Labda kwa sababu Man X hajatembea nowadays. Sasa tusubiri tutembee, alafu maisha yataendelea. Alafu Mungu anapanga atakuja.
Kwa maana yake vijana wa sasa hivi wanakuvimbia kwa lugha ya sasa hivi wanakuvimbia.
Mimi hawanivimbii, lakini mimi nasemaje? Yaani nasemea tu kwamba kwa ile style nilianza kuiona ndogo ndogo tu ya huku kuwatafuta baadhi ya watu kufanya nao kazi, nimeiona. Lakini mimi napenda kuwaambia kitu kimoja, wasiwe hivyo, wasiwe hivyo. Tutembee kwenye ramani moja, twende kwenye rula moja basi. Ame Man X you are fulani basi. Sasa hivi bwana, niko na watu wangu. Unajua siku zote umoja ni nguvu,
Ngano ni udhaifu.
tengano ni udhaifu. Sasa that's why kwamba niko na watu sasa hivi, niko na Fuse Entertainment, au sio bwana? Hii entertainment inanipeleka, wanasemaje, one level to another level, au sio bwana? Ndio inanipeleka hii entertainment.
Tuzungumze kuhusiana na ngoma yako, watu wanatamani kufahamu inapatikana kwenye YouTube gani? Mtu akitaka kukutafuta kwenye social networks zako, mitandao yako Instagram, anakupata vipi Man X?
Yaani ipo kwenye platform zote, au sio bwana? Yaani ukiangalia kwenye Instagram, ukiangalia kwenye YouTube, yani sijui matakataka yote unayojua wewe, yani Bombo Clat yapo.